Ndugu zangu Waislamu, nukta muhimu, ukiwa unafanya ibada vizuri kabisa, swala tano, unafunga Jumatatu na Alhamis, masiku meupe, ibada mbalimbali, lakini attitude zako, tabia zako, akhlaki zako sio njema, ni dalili kwamba ibada zako hazina value, hazina uzito, hazina thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfanya ibada mzuri sana, lakini upande wa pili attitude hovyo, ni dalili kwamba ibada zako hazina thamani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kinyume chake ni sahihi. Ukiwa na maadili mazuri, unataamiliana na watu vizuri, lakini huna ibada, maadili yako haya unayoyafanya hayana value yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima vyote viwili viende sawa. Kuchunguza jamii yetu ndugu zangu, tuko wafanyaji ibada wazuri sana, lakini upande wa pili huku, subhanallah, msiba, mtihani, ni dalili kwamba tumekwama katikati. Hivi vitu viwili vinakwenda sambamba, ndivyo vinatufikisha katika daraja ya ihsan ambayo ni daraja ya juu kabisa, na ndiyo daraja ya akhlaq na maadili yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu Waislamu, kilele cha Uislamu wetu ni karakta zetu, ni maadili yetu.